Moja kwa moja kutazama mchezo wenyewe. KMC katika michezo sita waliocheza mpaka hivi sasa wamefanikiwa kufunga mabao 11, wameruhusu mabao 5 mpaka hivi sasa. Wanafunga, lakini pia safu yao ya ulinzi inaruhusu mabao, na hata kocha mwenyewe Thierry Hitimana amekiri hilo kwamba kuna changamoto eneo la ulinzi, na Yanga wana watu ambao wanafunga sana.
Sio tu kufunga, lakini nadhani ndo safu ya ulinzi iliyoruhusu goli chache. Kwa hiyo KMC anaenda kukutana na timu ambayo ina sifa kwenye pande zote mbili, kwenye kuzuia lakini kwenye kushambulia pia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo changamoto kubwa itakuwa hivyo kwake, lakini pia ubora wa kikosi na confidence, kila kitu, upepo wote una swing kwa upande wa Yanga, unajua. Na ndio maana na wenyewe nao unaona wanajaribu kuupeleka upepo kwa kuvutia zaidi upande wao, kwa maana kwamba Anuari alikuwa anafafanua matukio ambayo wanayafanya kuelekea kwenye mchezo huu yanazidi kupelekea huko.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unaona mazungumzo mengi ya mchezo huu yanazungumzwa kuhusiana na Yanga zaidi kuliko KMC. Kwa hiyo inapeleka hivyo na wana haki ya kupeleka hivyo kwa sababu kila kitu kiko katika upande wao sasa hivi. Hamna sehemu ambayo unaona kama kuna kinzana na kile ambacho wanajaribu kukifanya sasa hivi. So ndio maana nasema hata mtu ambaye anaweza kaa anaiombea pengine Yanga kupoteza mchezo wa kufanya nini, hajui ni mchezo gani Yanga anaweza kadondosha hicho kitu. Na hiyo sio sifa ambayo inakuja hivi hivi, inakuja kwa namna ambavyo umetengeneza timu, kwa namna ambavyo mfululizo wa matokeo unayoyapata na position ambayo upo mpaka sasa hivi na namna ambavyo timu yako ilivyo. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo vinachangia kupelekea mazungumzo kama hayo. Na umemsikia Haji wakati anazungumza kwamba lengo lao sio kuwa unbeaten. Akisema lengo lao sio kuwa unbeaten, sio kama hawapendi kuwa unbeaten, lakini anazungumza hivyo ili iingie katika vichwa vya mashabiki kwamba iwapo itatokea siku timu imepoteza, waelewe kama ni sehemu ya mchezo. Na waelewe kama ni sehemu ya mchezo, kwa wasijaribu kuweka pressure zaidi kwa timu wakati yeye ni sehemu ya mchezo. And that is why mimi nilisema kwamba inawezekana Yanga akamaliza ligi kuna mechi labda atapoteza kwa sababu hatujui ya kesho, lakini kila ukiangalia ni kwenye mchezo upi atapoteza, na bado unaweza kuwa unajiuliza hilo swali, haujakuwa na uhakika. Nadhani kwenye hizi mechi 3 au 4 zinazofuata ndani yake Yanga atakutana na Azam na Simba umomo, si ndio? Katika mechi hizo zinazofuata akivuka hicho kiunzi bila kupoteza mchezo hapo, then utakuwa unaomba dua tu, labda utabaki na labda kwamba labda atapoteza, labda atapoteza, lakini kwenye hizo mechi ambazo zinafuata hapo kati ya Azam na hiyo ya Simba, mojawapo pengine inaweza kuwa ni moja kati ya mechi ambayo atapoteza.
Hansi pamoja na Jojobu kubainisha na Anwar Binde. Kwako wewe mchezo huu una utazama katika jicho gani? Na ukitazama timu zote mbili, ukitazama makocha wote wawili, umemfuatilia pia Thierry Hitimana, si kocha wa kuchukulia poa, lakini Nabi tayari amesha approve katika kikosi cha Yanga, lakini lengo zaidi ubingwa ndio utakuja kumpigia tiki zaidi.
Yeah. Yeah.
Karibu.
Yeah, well, utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu ni timu ambazo zinacheza open game, wanafunguka kuweza kutupa furaha sisi watazamaji.
Ndio.
Kwa hiyo umezungumza takwimu za KMC jinsi ambavyo ni wazuri wenye kufunga magoli. Nadhani wamefunga mabao mengi, ni timu ya nne ukilinganisha Simba, Azam na Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
So wanafunguka sana. Thierry Hitimana anapenda timu yake iweze kucheza soka safi, pasi nyingi sana, wakipoteza mpira wana presi. That's why nadhani wamekuwa wanapoteza sana, I mean wamekuwa wanaruhusu sana pia wao kuweza kufungwa magoli.
Ndio.
Kocha Nabi nadhani kesho atahitaji kuimaliza mechi katikati ya uwanja. Ukiangalia KMC, ile mistari yao miwili, mstari wa defense na mstari wa katikati pale, akina Dante, akina Sadala na wale akina Kenny Ali Mwambungu na akina Awesu Awesu pale katikati between the line wanaacha sana nafasi pale.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa kocha Nabi utawaambia kwenye mfumo wangu wa 4-2-3-1 nahitaji wakati tunatengeneza mashambulizi timu itavunjika na kuwa kwenye shape ya 4-6-0. 4-6-0 nitahitaji kuwa na wachezaji sita katikati ya uwanja. Ina maana Mayele sitokutaka muda mwingi sana uweze kucheza labda katikati ya Dante, labda sijui na akina Sadala, akina Kipagwile, sijui akina nani yule Kibabage. No, nitahitaji huo unashuka between the line, unaungana na akina labda tunamzungumzia Faisal Salum Abdalla pale, labda Kaseke kama atakuwa ameanza, kwa sababu Saido hatokuwepo, na kuweza kutengeneza idadi ya wachezaji sita. Nahitaji tuweze kuadhibu KMC katikati ya uwanja pale between the line. Tutapiga mashuti ya mbali kidogo Feitoto, lakini pia Fiston nitakuwa nahitaji unashuka kidogo, una link up, afu unakwenda kufanya mikimbio ya mwisho kwenye box kuweza kucheza penetration pass ambazo zitakuwa zimepigwa labda na kina Feitoto au cross ambazo zitakuwa zimepigwa na Nkane uweze kutufungia magoli. Nadhani kwa njia hiyo Yanga anaweza kuifungua KMC na kuweza kupata mabao. Lakini nadhani Mvuyekure sasa hivi ni ashikiki kwa upande wa KMC. Yupo kwenye fomu ya maisha yake, anafunga, anajiamini, ana assist. Though Chazilamfia sasa hivi anaonekana ameweza kurejesha confidence. Hitimana sasa hivi ameweza kuambia nenda mkaenjoy football, nenda, mimi nawapa uhuru, nendeni tu mkaenjoy football, chezeni football, mjiamini. Though tutakuwa tunacheza na Yanga, timu ambayo haijapoteza, lakini nendeni mkaenjoy football yenu. Kwa hiyo unategemea pamoja na kwamba Yanga ana quality kubwa sana ya kuweza kumteketeza KMC, lakini haitokuwa mechi rahisi kwa sababu KMC wakiamua kufungua turbo watakushambulia vyovyote vile.